Katika maisha haya ya sasa kwa furaha kufikia uzima milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Barikiwe kituo cha msalaba hiki na atakaye kitumia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunaelekea kwenye jengo ambalo linaanza kujengwa.
Hapo tunapata picha.
Mzungu anakazana nauza sura kupata paroko.
Msaada wetu ukatika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki mahali hapa ili kazi itakayotendeka hapa na wale watakaofanya kazi hiyo wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika mahali hapa na kwa wale watakaofanya kazi hapa sasa na siku zote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea na tuendelee kuiombea kazi hii mpaka iweze kukamilika kadiri ya malengo tuliyojiwekea, na Mungu aendelee kututegemeza katika yote, na hasa tuongoze katika sadaka zetu tunazozitoa kwa ajili ya kufanikisha jengo hili. Jengo hili ni kwa ajili ya mapadri wetu. Basi tunaendelea vile vile kuwaombea hao mapadri katika utume wao na katika wito wao, ili Mungu aendelee kuwa nao katika yote wanayofanya. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtukuze Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyotangaza tangu kanisani kwamba baada ya ataenda sehemu ambayo imeandaliwa na viongozi wa kamati tendaji. Sasa naomba mwelekeze ndugu zetu wengine wanapaswa kwenda wapi kwa ajili ya nini. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba wale wanajubilei wa wanandoa pamoja na watoto, tutakutana hapa nyuma sehemu ya kiwanja cha watoto wanapochezea. Kuna viti na tenti zimewekwa pale.